Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda, naipenda huduma ya Mispa. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Elinuru Nko, ni mtoto wa madhabahu ya Mispa. Namtukuza Mungu wa madhabahu hii maana ameniheshimisha katikati ya wanawake wengi aliowaheshimisha. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana makofi. Ngoja ngoja kwanza. Unajua makofi ya kitajiri hayapigwi hivyo tu. Yanapigiwa hapa namna hiyo, unaona? Eh? Hebu tuone makofi ya kitajiri. Vigelegele.
Namtukuza Mungu wa madhabahu hii maana nilimuomba amtofautishe mtoto wangu.
Ndio.
Mtoto wangu amesoma shule za kawaida. Namshukuru Mungu miaka 7 aliyokaa shuleni amepata zawadi miaka 7, hajawahi shuka kutoka mtu wa yaani akiwa wa kwanza, asipokuwa wa kwanza atakuwa wa pili kwa miaka 7.
Bwana, makofi ya kitajiri. Ah, ngoja. Makofi ya kitajiri. Moja, mbili, tatu, twende.
Sio kwamba ana akili sana, ila ni kwa neema ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Darasa la 7 alipokuwa anafanya mtihani, nilikuwa kila siku namwambia Gilo, mwambie Mungu akutofautishe. Kila siku nilikuwa namwambia Mungu mtofautishe Glory, nahitaji ni kicheko. Namshukuru Mungu darasa lao lina wanafunzi 100 karibia na 30, amepata A ya hesabu peke yake. Pia namshukuru Mungu masomo mengine amepata A, mengine B, kwa hiyo ana average ya B, anaenda sekondari. Na ushuhuda mwingine, namshukuru Mungu tulikuwa kwenye kipindi cha corona. Pia nilikuwa kila mara tunakuja mtumishi anasema piga roho ya corona, kataa roho ya corona kwenye familia. Nilikuwa naikataa roho ya corona, lakini baba yangu mzazi alipata corona. Sijawahi ongea hichi kitu kwa mtumishi, japo huwa tunaongea mambo mengi. Mwezi wa 8 tulienda kumzika baba yangu mdogo. Baba yangu hakuweza kushiriki kwenye ibada ile kwa sababu alikuwa amewekwa garanti kwa sababu ya corona. Pia alituambia tusiende kwa sababu tutapata maambukizi. Kwa hiyo nikawa naongea naye kwenye simu, namtumia chochote nilicho nacho. Namtukuza Mungu wa mbinguni kwa sababu amemponya baba yangu, ni mzima wa afya. Sasa hivi anaendelea na huduma vizuri, hata kanisani sasa anaweza kwenda na akafanya huduma. Nilienda kumuona tarehe 18, ni mzima, ni afya tu kwamba kwa sababu pia ya umri amedhoofika kwa sababu ya ile hali ya ile homa kali, lakini namshukuru Mungu maana amepona, kwa sababu kila mara tulikuwa tunafutiwa corona. Sio kwamba tumetenda mema, ila ni kwa neema na rehema za madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii maana anazidi kuniheshimisha kila itwapo leo. Ameachilia kibali kwangu kwa viwango vya juu.
Ngoja, ngoja, ngoja. Mama Leonidati peke yake ndo ana vigelegele. Maana yake kama ni kwenda mbinguni yeye ndo angeondoka kuacha. Sasa tupige makofi ya kitajiri. Moja, mbili, tatu, twende.
Nilipita kwenye kipindi cha mapito mengi, lakini baba na mama walinishauri, walinitia moyo, waliniombea. Nilikuwa kila nikifika namwambia Mungu nahitaji afya yangu. Kila wakati nilikuwa namwambia Mungu nahitaji afya yangu. Namshukuru Mungu amenirejeshea afya yangu. Pia amenipa neema ya kuwa na amani ya kupita kiasi, kwa sababu kikubwa kilichokuwa kinanimaliza afya nilikuwa nakosa amani kila wakati. Lakini namshukuru Mungu nina amani. Pia amenipa kibali, nafanya kazi na matajiri wawili tofauti, kampuni mbili tofauti, nahudumia wanachama zaidi ya 400. Wote mimi ni mwenyekiti wao, wananiheshimu, wananipenda. Pia wale viongozi nafanya nao kazi wanafurahia huduma yangu. Sio kwamba nina akili sana, ila ni kwa sababu ya neema ya madhabahu ambayo ninatumika chini yake. Bwana Yesu asifiwe. Sifa, heshima, adhama na utukufu nazirudisha katika kiti cha enzi.